Habari za nyumbani?
Salama mamangu, shikamoo.
Marahaba.
Wema.
Wema tu.
Naona mmetulia hapa.
Umetulia. Najua kali hili joto moja kwa moja. Kiamka jana kama leo, leo kama kesho, basi ili mradi tu tunaondoka.
Kawaida. Mwaji yuko wapi?
Mwaju si yuko wapi? Alikuwa amedai. Katoka naona.
Mamangu tena sina la ziada lingine maana sijakuja kuchelewa. Ujio wangu nimepewa maagizo na yule kakaangu Fasu.
Fasu.
Kuna makosa kidogo hapa katikati hapa yametokea. Unajua tena vijana, kuna makosa yamejitokeza hapa katikati hapa. Na nimeambia dada akaniambia samahani kwa mama yake Mwaju na Maju mwenyewe.
Kakutuma uje uombe samahani. Kajua kama yeye kakosea.
Aswa ndio maana mtu anaomba samahani.
Sawa. Maelezo yako mimi nimeyasikia. Lakini mimi sio muolewaji. Muolewaji Maju. Awepo mwenyewe, akukatalie, akukubalie yeye. Mimi sina maamuzi ya kuendelea. Mimi mzazi tu kama unavyojua. Sasa naweza nikasema mimi haya mama nimekusikia haina tabu uendelee. Kumbe mwenyewe hataki.
Hakuridhika nao.
Kwa hiyo mpaka apatikane mwenyewe Maju. Kama atalizika mimi haina shida, mimi sinataka mkwe tu. Ndio maana nakwambia hayo mimi sio yangu.
Sawa sawa.
Hayo ya Maju mwenyewe.
Kwani Maju mwenyewe wapi?
Yupo. Naona hayuko mbali na maeneo haya. Kwa sababu muda si mrefu alikuwepo hapa hapa.
Sasa uzuri wake ningemkuta mwenyewe Maju, ningeongea naye mama.
Kumbe alienda kisimani. Unaona maji mwanangu? Maji mwanangu. Umeuona ugeni?
Nimemwona,
Unamsura mfahamu?
namfahamu
Nani?
dada yake Fasu.
Basi kama dada yake Fasu amekuja ili kukutaka radhi. Ametumwa na kaka yake. Umsamee makosa aliyokufanyia wewe. Yote haya. Kwa hiyo anaomba radhi, uchumba urudi kama zamani. Sasa sijui unasemaje.
Mama, unajua fika na nishakwambia kila kitu. Mimi simtaki tena Fasu.
Pamoja na kila kitu mtaki tena Fasu, lakini katuma ujumbe huyo. Kashajiona mwenyewe kafanya makosa.
Daliza, samani sana. Najua umekuja hapa kwa sababu yangu mimi na umekuja kwa nia njema tu, lakini mimi Fasu ashanifanyia vitu vingi vibaya. Mimi sihitaji tena dada.
Lakini mdogo wangu, kumbuka hii dunia hakuna mwanadamu asiyokuwa na makosa. Mimi nilikuwa nakuomba msamehe kwa hili, maana inawezekana makosa kayafanya mengi, lakini sisi hatuyajui. Hili ndo tunalifahamu sisi wakubwa, na ndo limefika kwetu, na ndo maana nimekuja mpaka hapa. Mfikirie kwa hili kwanza.
Daliza, mimi basi mpaka palipofika inatosha. Maana huyo Fasu hana msaada wowote kwangu. Mama, ndo kwanza nakwambia leo mimi Fasu hajawahi hata siku moja kunipa hela yake, hata kununulia ile nguo tu zaidi mimi na kuibia wewe humu ndani.
Ha?
Niseme mama yangu sijakwambia hata siku moja na kuibia wewe humu ndani. Nampa yeye hela, mimi ndo napata kununua nguo. Leo ile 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 nampa yeye, anatoka hapa kijijini anaenda mjini na kitu guest. Mamangu, hivi kweli? Kisha hapo hizo vichenji ninavyoiba nampa yeye, ndo anaenda yaani anaondoka mjini na kitu.
Jamani. Kumbe mimi mara shilingi 2000 hamna, mara shilingi 1000 hamna, unamwibia Fasu. Mtihani.
Maana nimechoka hata nguvu sina.
Mimi simuhitaji tena.
Yamekuwa haya.
Ajabu. Na ushakuwa mtihani.
Vipi dada?
Safi.
Vipi kule ulivyoenda? Hujanipa mrejesho?
Yaani naona hata aibu. Unajua Fasu umenizalilisha. Umenizalilisha sana ndugu yangu. Hata sijategemea.
Kivipi?
Mtoto kanishusha kwenye mkeka mpaka hata nguvu sina. Kumbe wewe Fasu muda wote unaishi naye yule mwanamke, hata siku moja hujawahi kumpa shilingi 100 yako nyekundu. Hivi mwanamke akupende vipi? Na la kwanza, la pili, mtoto wa watu alijikusuru mpaka anaiba ndani, anakuibia wewe. Wewe leo unasubutu, unapata hela, unamchukua mwanamke kitu kitu tu, ili mradi kitu, unamchukua unaenda naye mjini, unaenda kufanya naye starehe. Kweli Fasu? Eh?
Dada.
Kimekukumba nini wewe mwanamume wewe? Laiti ingejua mdogo wangu, yani nisingesubutu kunyanyua mguu wangu huu kwenda kwa mama Maju. Nimeona aibu, mtoto mdogo ananitiririkia maneno pale katika mkeka. Mtoto wa watu. Kweli?
Dada.
Shetani gani wewe kakuvaa? Kitu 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 tu, ili mradi kitu, mwanamke tu, ili mradi mwanamke. Uchukue pesa zako wewe uende kutumia naye huko. Yule mdada ana kasoro gani yule? Kwanza sifa zote anazo Maju. Na alikupenda kweli. Mtoto gani anayekubali yeye kuchukua hela nyumbani kwake kukuletea wewe? Nani mwanamke gani anayekubali maisha hayo? Nani? Eh? Unakosa bahati ndugu yangu. Tena umekosa bahati. Na bahati haiji mara mbili. Upo?
Dada, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa bado ulichokizungumza. Kweli mimi nimekubali makosa dada yangu, nimekosa. Na ndio maana dada nikakutumia wewe ili ulijenge hili. Dada, siku zote nyumba ikibomolewa hauwezi ukasimamisha miti ukajenga tena upya bila kusimamisha miti. Dada, nimekutegemea wewe kama ni nguzo yangu. He? Dada, nisaidie hili. Sawa, mimi nimekosa, nimemkosea sana Maju, unajua nimemkosea sana kweli. Maju alikuwa amejitoa sana kwangu mimi. Nimekosa dadangu, lakini nisaidie dadangu.
Sasa nakusaidiaje? Jambo lenyewe limekuwa pagumu, limekaa sehemu mbaya ndugu yangu. Sidhani Fasu yule msichana kama atakubali tena, sijui. Lakini tuangalie na yule mzee wake upande wa pili, maana alinipa moyo kidogo atayatengeneza. Kama atakubali kwa msaada wa kupitia mama yake, hapo umefaulu. Lakini kama msimamo wake yule mtoto kwa maneno yake aliyoyaongea pale, ndugu yangu, hapa tuchimbe.
Sawa, mimi dada nimekuelewa. Mimi nakuomba dada, livalie njuga, lipambanie tena ili bado lisikushinde dadangu.
Mimi nitajaribu. Lakini una makosa kweli yani mdogo wangu. Ila nitajaribu. Kwa vile yule binadamu inawezekana moyo wake akaurudisha nyuma, nitajaribu kwa kila nitapomuona. Ni kazi yangu, siachi kuliomba msamaha.
Sawa, usichoke dadangu. Usichoke, nampenda sana Maju.
Haya sawa.
Basi ndio hivyo.
Nani?
Vipi mama yupo?
Hayupo. Vipi?
Hivi bado unayo tu. Mimi nimekuja kufuata hapa tuongee, tuzungumze aishe.
Uongee na nani?
Maju vipi bado unayo tu?
Kayamalize na uliyeanza naye, sio mimi.
Kwani Maju kitu gani ambacho kinachokufanya usinisamee mimi? Mimi mwenyewe sielewi kitu gani kilichotokea mpaka sasa hivi, sijielewi, sitambui chochote.
Ujielewe, usijielewe, ndio utaelewa hivyo. Basi na usielewe hivyo hivyo. Ulipokuwa unafanya, ulikuwa unajielewa. Samahani. Sitaki nipoteze muda wangu. Umesikia?
Sio unafanya hivyo Maju. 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 Njoo basi tuongee.
Wewe jamani.
Maju. Mbona unifanyia hivyo lakini Maju?
We vipi mpaka nikuitia mwizi?
Maju lakini mbona unakuwa hivyo Maju?
Wewe nenda zako wewe. We vipi?
Maju. Sasa mimi naomba unisikilize kwa makini. Mimi leo hii ukisikia nimekufa basi usije kuzika, sababu nitakufa kwa ajili yako.
Natishia maisha mimi. Wewe vipi wewe tena kulia kila siku wewe nani?
Maji. Nisubiri. Mambo vipi shemeji yangu?
Poa.
Naona siku hizi tunapitana tu vile kama hatujuani.
Kawaida tu.
So kwa kawaida hiyo tena. Shem, jue kuna kitu kinanichanganya sana mwenzio kwenye kichwa changu.